Anavonido yule bwana alikuwa anatutia cha kike.
Kabisa.
Ulikuwa msiba wa Kichina ule. Mimi nikaona pap pap pap. Mashwa kama kishada tu umechomoka, naona na mimi hapa hapa na mimi nikaunga.
Unaona bwana, nikasema sisi ndege tunafanana, tunaruka pamoja. Kwa hiyo ukiniona tu nimechimba na utachimba, na kama ungedelay mzee.
Yaani ingekuwa kwangu Mimi nikaona we, kwanza kilichoniumiza, kwa nini tunaenda kwenye vita kali kama ile ya kwenda kuchinja chinja watu?
Kabisa.
Tunaenda na panga moja. Nikajifikiria mimi na akili nikapiga plani. We mimi sio ngula. Kwa mimi sio ngula. Mimi na akili zangu timamu. Nikaona sasa mimi pale kipindi naenda napiga plani. Hapa nitachomokaje? Huyu bwana tutamkimbiaje? Huyu katibu huyu aje huyu tutamkimbiaje? Lakini hivyo geuka kidogo hivi naona chap chap unachepuka, na mimi nikaona hapa hapa. Yeye kabaki anapiga domo lele lele lele, tukienda huku tukamkamate, mimi nitatoa mkono. Kaambia baba yeye katoa mkono. Sisi wanazana tujipende. Mimi sio mfalme njozi wa.
Mimi ndio nikajiulizaje? Kama panga ni moja, kama tulikuwa njia Umeona mkutano ile jibu bwa shika mkutano hii ana kwa ana.
Na hapo sasa.
Au ili achinjwe ni sisi tuchinjwe.
Unatafuta yani tuna si maboya, wewe ndio kiongozi. Alafu unaenda kujifanya kwamba unatafuta sehemu ya kuchinjia. Kwa maana hiyo yeye amekuwa mfalme ndevu au?
Tuleta mambo ya zamani ni mfalme ile. Mtu kamatwa na kwa hadharani unachinjwa. Anakamatwa nani hapo na
Analetwa kwa wewe kwa jambazi kuu mikali na subiria kuja. Alifanya kama kaosi vile.
Wewe.
Yeah. Mwisho kweli.
Kwa hiyo mimi nikajiuliza sana nikasema kwanza mimi baba Mungu kama nitakuwa nimekufa. Mungu anamtana baba.
Hilo la msingi uliwaza vizuri. Kuna watu mang'ang'ani wanasubiria ufe tu wakamate ile zigo. Wewe ile dia alivyokuwa kaiva vile. Wewe ukifa tu Steve anaye. Steve Champion anaye. Dakika mimi nawajua kuna watu mang'ang'ani. Wapata kamata atakamata Steve au Diki.
Yaani bora Steve Champion kuko huyo nani?
Diki
Yeye familia haiwezi kulea.
Diki. Diki mtu.
Wapi?
Wewe yule bwana.
Au ndugu yako yule.
Prince Bugwa. Mambo ya unafiki unafiki. Kwa sababu ile ukiwa kama ukiondoka ukifa kwenye mazishi anakuwa anamshikashika shemeji. Pole, kumbe anamtachitachi. Pole, anamshikashika maana kabisa hapa kabisa pole shemeji. Umeona? Kwa hiyo mwanamke sana anajiachia tu, anakuwa anaona kama anabembelezwa, kumbe ndio sahihi hizo za mapema tu, yaani wewe leo umekufa, muda huo huo watu wakuja kutoa pole na kumshikashika shemeji.
Ni hatari.
Alafu kitu kingine sasa. Akiwepo Dr. Mashini pale pembeni. Na yule fundi. Alafu sasa bana kitu kingine. Yaani ukipita sasa hivi kila eneo mwenyekiti kashatupa kazi ya ubaya huko. Wewe wale walikimbia, nataka niwape adhabu kali. Tunapewa, yani tunatafuta mimi na wewe na mwenyekiti atupe adhabu kali. Tena hususan wewe kwa sababu wewe si mwananchi.
Sasa mimi nilikuwa mimi naomba nijiulize. Kwa nini mwananchi kwenye kijiji peke yangu?
Hapo sasa.
Sikuna migambo ya kijiji, umeona vizuri eh? Kuna wale nani hawa?
Sungusungu.
Umeona vizuri.
Enda.
Au nyinyi mko peke yenu pale, ni viongozi nyinyi peke yenu?
Mimi nilikuwa nashangaa kwani ofisi nzima niko mimi peke yangu? Viongozi tuko wengi, kuna wajumbe wa nyumba kumi, kuna mabalozi, au sio? Kuna kamati ya ulinzi shirikishi, kuna sungusungu. Licha ya hivyo bado kuna migambo wa kijiji. Kwa nini wote tuchukuliwe, tunachukuliwa sisi tena kwa silaha moja, panga moja, tunapewa panga moja? Nani anapenda ushenzi huu?
Mimi bwana akiniita sio wewe umekimbia sio nini, na sababu zangu za msingi. Kwanza mwananchi sio peke yangu, alafu pili kwa nini hatuweke sisi kipao nini mbele mbele mbele? Au ili achinjwe ndio sisi ndo tuchinjwe.
Labda ndio kwa maanisha hivyo. Sisi tupige deto.
Kaula wa chuya.
Kwa ajili ya kubenguliwa wewe. Wewe kweli Mungu ataishi na nani?
Asubuhi.
Wewe na mchali ataishi na nani? Wewe. Steve ana tabia.
Unashtuka nini? Kijana, mmezoea sana nyinyi kufuatilia mambo yangu mimi. Sasa kawaambie na wale wenzio, Kabla hamjachinja nitawachinja nyinyi.
Sawa mama, mimi nitawaambia. Mimi niliwaambia wale jamani, msifanye ya mambo haya sio mazuri. Umeona tufanye mambo kama haya, yatuletea matatizo. Oh, wewe twende tutamkata mkono, tutamkata mkono. Usimwogope mtu. Sio na nini? Wewe ndio mwananchi ambaye tunakutegemea. Tunakuona kidogo mwili wako umejaa jaa kidogo. Umeona na utumbo tumbo mwenzio huyu, sina na nini, wametuingiza tu kwenye msafara lakini sisi aka wala walikuwa tuna shida na nini na kufanya hilo jambo. Aka sisi mama tutusamee tu bure.
Taanza na huyo Haji, kamwambie yeye ndio kihelehele wa msafara pamoja na mwenyekiti. Kabla hamjachinja nitawachinja mimi.
Sasa we bwana, mimi nimekuita hapa nilikuwa na nia njema kabisa. Mula vizuri. Ingawaje mnatutia sisi makunguru, sijui nani tunapita mabawa yetu, sijui nini, sisi si wagoroko, vipusa, lakini kiuhalisia kabisa mwenyekiti hana lengo zuri na sisi. Ndio maana sisi siku tukafanyaje? Tukala kona.
Kwa hiyo kumbe mwenyekiti hana nia njema na mimi
kabisa. Hivi tunavyozungumza mimi na wewe hapa, mmiliki wa huyo mwizi, umeelewa vizuri, amegundua kwamba wewe ni kielele. Wallahi nakwambia, kwa hiyo anakusaka kwa udi na uvumba. Kabla hajachinjwa mwizi wake unachinjwa wewe.
Subhanallah. Kwa hiyo natafuta kuuawa.
Ah, kabisa. Sasa akasema hivi, kabla hajachinjwa mwizi wake anakuchinja wewe kwa sababu anaonekana kimbelembele.
Mimi mwenyekiti nilimwambia tukiwa relini, ili jambo sije kwa unanipeleka mimi kimbelembele, kumbe basi wewe unajiweka nyuma nyuma, unataka mimi nipatie shida baadaye, ndio haya nataka kutokea. Kwamba mwingine sio wawe kwa kuchinjwa, mara aseme kwamba atatiwa mtu katika yani kumchoma sijui nini, atawashia moto. Mimi nikamwambia usiwashe moto
kabisa. Tena hivi tunavyozungumza sijui ngana tuko pamoja ukanitafutia matatizo.
Huku sirudi, naenda huku, huku sirudi.
Mimi naenda huku.